Uliangalia hiyo final, of course.
And niliwatch final.
Generational hate watch.
Yeah, vizi, like every rival fan aliwatch your game. Alikuanga like united in just waiting to see the Arsenal fall down, downfall.
Kila mtu alikuwa Paris.
Kila mtu alikuwa hata PS niggas in Paris.
Niggas in Paris.
Hata PSG walishangaa how wako na very many fans.
Ah? Global brand.
Global brand. Vile inafaa tu lakini ama.
Ni sawa, unajua, like when you, unajua, they hate us because they ain't us. What can I say? Somebody.
The game is the game.
The game is the game.
Ndio sasa.
But approach it, ulionaje approach it to the game?
Kwanza mlikuwa na 24% possession.
Yeah.
So approach yenu kwanza ilikuwa ile like just like parking the bus and hoping for a counter, of which you got one. But only one team came to play, yeah.
Mistake early on. Tukawa punish. To play. I don't think so, maze. I think pia si tulikam kuplay ni venye tulikuwa na different tactics from PSG. Si tulikam tukacheza to our strengths, au walicheza to their strengths.
So strengths zenu ni kupark,
But in which case, wenzetu ni kudefend. We are a very strong defensive team.
kudefend.
Sindio?
Hiyo na kubali.
But hiyo ndio ilikuwa ama expectation yako from the game ilikuwa nini? Kama game ya PSG Bayern.
Kitu kaa hiyo.
Really? After coach Arsenal the whole season, that's what you're expecting?
Ndio. If you call yourself champion, call yourself like champion, ama worthy of champion.
Hiyo tu na hata wewe mwenyewe ulikuwa unajidanganya. Ati? Champions of what? Oh, champions of what?
Like worthy of champion.
I see we call ourselves champions. Champions of what?
See, Premier League champions. Imagine that is the representation of England you took there.
Kwani? Si ungetaka pia ungefika. Unajua?
Ningetaka ningefika.
Ungetaka ungefika. No one stopped you from getting there.
Ningetaka ningefika.
Si ndio?
Lakini so umeniuliza how was the
How was the representation of the game? No, me personally like nilikuwa na expect tucheze hivyo. Nilikuwa na expect tutakuwa very strong defensively. Tutajaribu kuwa limit. Normally kucheza na Arsenal we drag you the mud. Unajua, kama ucheze haramu. Dembele, Tinker and hook. Due, Tinker and hooked.
But alifunga pena.
But oh, set piece. So size set pieces mazee ni kitu ya kucelebrate, si ndio?
Nasema tunasema tuna lay down like kile.
Ah, ni sawa. Ni sawa.
Stinker and hooked but with
Ni sawa. Vara, Tinker.
Ay, VAR alikuwa job. First half ndo alikuwanga like ako down, but second half alikuwa kazi.
Second half alikuwa sawa, I'll give it.
Hata ndo aliwin your penalty.
Second half I'll give it, but still at like hakuna point up until point yenye walifunga hiyo penalty yenye tulikuwa tuna feel worried about attack yao.
Yeah.
Na that's exactly vile nilikuwa na expect tutacheza. Tutawa limit to the utmost, to the least amount of chances possible, and then tuibe tu.
But yeah.
Ni venye tu unajua like Mosquera alifanya, alifumble, and then penalties, we all know what happened in the penalties mse.
Mosquito. Pia Barcola.
Pia bako, oh.
Barcola alimiss like two open chances. Ndio.
Guy, nilikuwa nimekaza hiyo time. Nilikuwa nimeingia baridi.
Kwanza alikuwa
But then nikaona ni Barcola. Ah, hata nikatulia.
ukatulia, akawa ni Barcola.
Nikatulia.
Na si mnamdai.
Kasema ni sawa. Nimeona tuko linked, but I hope tu ni uongo.
I hope it goes through.
I can't do it. Can't do it. But anyway, Barcola, Martinelli, I don't think it's particularly an upgrade, but tutaona. Like, we'll see. So
Ni sawa. Soon come. European Virgin.
just stay humble, eh? Unajua.
Champions of Europe. You'll never sing that. You'll never sing that. You'll never sing that. Champions of Europe. You'll never sing that.
Soon come. Nimekwambia, soon come.
Soon come. Soon come.
Watch this space.
Ni sawa. Ni sawa, tutangoja.
See, we'll be there.
Sasa sisi next season tuko Champions League ama
Ah, si mko Champions League. Pia mko Prem.
ko Prem pia, eh? Na Michael Carrick, super duper Mick.
See, we're waiting for it. But hata umeenda mbali. Umeenda mbali. Next season. Ushaanza stories za next season. Kwani
Yes. Si nyinyi ndo mlinifunza.
umekuwa Netflix?
Nyinyi ndo mlinifunza.
Sina tumekufunza.
Yes, nyinyi ndo mlinifunza.
Tuliacha hizo tabia, unajua?
Usijifanye like you're new to this thing.
Tuliacha hiyo tabia.
Umeshinda 2-1 trophy in 22 years.
Yeah?
Yeah? So don't forget where you are.
Very, very big. It's how I came from.
Yeah, don't forget where you came from.
No, we started from the bottom, say. But look at us now.
After spending a billion.
Look at us now. Sio nyinyi mmetumia hiyo billion, mse, mko wapi?
7 years.
Na Chelsea wametumia hiyo billion, mko wapi?
7 years.
So, kwanza the past 10 years, nyinyi mmespend more than us.
Club World Cup. Club World Cup.
Wow.
Hapana, nyinyi ndo mmespend the highest.
Past 10 years? No, I beg to differ.
Si past 10 years, 10 year Arteta.
10 year Arteta, niko sure 10 year Arteta sino tumespend the most, but at the end of the day, Prem, ndio hiyo Premier League.
7 years.
That's all I wanted.
You can wait for another now.
Uta hate on seven. Mse, nimengoja 22 years.
Utangoja sahi another 7 years ndio ushinde ligi tena.
I don't think so. I don't think
But si hata wewe umekuwa Arteta out vizi.
so.
Yeah.
For a long time, but I amedeliver what I wanted.
But sahi so kuna apologies unaweza mpea.
Nikimwona hata namwambia, babe, check.
Iza sikuwa najua.
You took a long time.
Yeah.
You took long, maze. You made me doubt you. But he akona backing yangu sana.
Yeah.
Shameless.
Shamelessly.
Shamelessly.
Ni sawa.
That's all I wanted, mse.
Ni sawa.
Just the Premier League.
Ni sawa.
Ojo, actually just a trophy, to be honest.
Mi nilikuwa najua it could have been worse, so hiyo UCL nyiku Gabriel
Yeah, angeshinda hiyo UCL ingekuwa crazy. Like hii podcast hata ungekuwa unaongea.
ingekuwa crazy.
Ingebidi umenyamaza tu unisikize.
Yes, ningekuacha tu useme tu story yako. So oh, what can I say?
Hakuna what can you say? But ni vizuri pia to stay humble.
But I guess we'll never know too.
I guess we'll never.
We will never know.
But huwezi jua. Huwezi jua. Soon come.
Soon come.
Soon come. Sasa tumeacha next season, tumeingia soon come.
Hata sisi next year, next season. Next season na Michael Carrick.
Soon come.
Tangu Michael Carrick akam Man U.
You know, they accumulate the most amount of points.
You know me. Correct.
True. True, maze. I mean, me personally narrate Man U, unajua like venye mnacheza, unajua like sai, unajua like mmefunga the second most set piece goals, unajua like real recognizes real, mse.
Una rate Man U. Sahi current Man U sahi under Carrick.
Unajua?
Ah, zi tumekuwa tukibop. Niambie set piece gani tuliwafunga tukicheza na nyinyi under Michael Carrick.
Mi nimesema mmefunga the second most set piece goals in the league.
Yeah.
Mi hata sikudis.
Yes. Si ni Bruno Fernandes ana start pad huko hivyo makon.
I'm just saying. Mse, excellent delivery, unajua.
Yeah, excellent on the money.
Excellent delivery on the money. Hapa, where you want it, where you need it.
But penye mi naona si like ijamikiwa all about set pieces.
Wapi?
Like hiyo Carrick ball. Not all about set pieces. Like tunacheza like literally tuna bop ball.
Pia si ucheza, but we're good at set pieces. Si ati hatuchezangi. It's not like we don't play. But you guys play a more attractive football than us.
Tulionyesha kucheza. Yeah, for sure.
Nitakubali, you guys play more attractive than us. But si ati Arsenal haiko capable of bopping a team out of. Kwanza tumebop big teams, tulibop Aston Villa, tulibop Bayern, tulibop.
Pia Aston Villa iliwashinda.
Lakini mi semi ati hawakutushinda, don't get me wrong, si ndio?
Bopping inafaa ku lead to W's, to W's.
No, si tulipiga Aston Villa 4-1, msee.
Hiyo inaonyesha hata inawaka.
Tulipiga Aston Villa 4-1. What are you talking about, msee?
Na hiyo ingine ile the last one.
Two W's. Which last one?
Ile ya Buendia.
Okay, but the same way nyinyi mlitushinda, pia si tuliwashinda. Those two things have nothing to do with each other.
Carrick ball.
No, but si nimekubali Carrick anacheza good football, si ndio? Now, akona questions.
But si set, mi nasema
Si set piece kiaje?
Si, as in Carrick ball is not centered around set pieces peke yake. As much as tulikuwa na second
Hakuna mtu amesema hivyo. Hiyo story hata nani hata amemention that iko centered around set piece.
Zi, wewe umesema the first thing about Carrick ball, ulisema tulikuwa the second.
Si ndo nasema like, unajua like mi mazee hiyo mimi hiyo ni praise, msee.
Yeah. So I will take it that is the
Mbona umechukua negatively?
yeah, I'll take it, I'll take it.
Mbona umechukua negatively hata?
I mean, because haifai kuwa hivyo.
Haifai kuwaje?
Haifai kuwa set piece ndio.
So ambie Carrick basi.
Ai, zi, no, nakwambia si set piece hata peke yake. Si tuna bop ball game tu.
Game kwa ground.
Hey, game dimba inachezwa. Kwa ground dimba inachezwa. Kwani hamkucheki?
No, but mnacheza poa, mnacheza poa.
Yeah, tunacheza, dimba inachezwa.
I mean, with Man U niko interested kuona venye mta perform next season with more games.
Acha tuone kwanza transfers.
But I think keeping Carrick ilikuwa a good decision kwa
Si ndio? There's no reason to sack him even.
sababu yeah, sahi like akona harmony na team. Kuna venye ameset up team na Man U itakuwa dangerous next season. I mean, teams mobs itakuwa dangerous next season. I think Liverpool with Iraola watakuwa dangerous. I think
Yeah, lazima tucheki.
saizi tu unajua sasa tunaangalia kila kitu on paper.
Hata Maresca with Man City, yeah.
Hata Maresca with Man City, like sasa tunaangalia tu kila kitu on paper. Hata Maresca with Man City pia watakuwa dangerous.
Na Xabi Alonso with Chelsea.
Na Chelsea, the only thing ni Chelsea, na hiyo one game per week unajua inaweza kuwa jeopardy, but si rate board ya Chelsea, si rate venye Chelsea wana move in terms of business, like getting 60 M's for Madueke and then going around and spending it on Garnacho, msee, I'm like, what are you doing?
With one game per week. Yeah. What umetaja Madueke.
Like, get out of jail free card and then unaji eh? What about him?
Madueke.
What about
Unamrate?
Premier League winner, mse. Unajua, like the guy has unique qualities. Unajua, like anafaa tu kujua mali line inaisha.
Line ya pitch.
Mali line tu ya nini inaisha. Unajua. And then end product.
Sasa hiyo ni ndothi mse. Hiyo ni ndothi mse busy.
Cheki, my, unajua, my winger.
Your right winger, your winger.
My winger. Hey, to be honest, kwa nataka Madueke na even saizi simrate hivyo, like he gets busy on the wing, but akona, but hana enough end product for me to be like, okay, unajua end product yake haiko hapo.
Yeah. Too much hard work. Work rate. Yeah.
Sijui kama ni mse ata improve, but from kenye nimeona so far kuna vitu zingine in players zinakuanga like it's just in them. The same way like Rashford, the Rashford mwenye tunaona saizi ni the same Rashford amekuwa for years.
Yeah, amekuwa hiyo trajectory for a long time.
And like the idea venye alicome out ni ata improve, but really and truly kuna vitu in his game hakuwa improve. Na sijui kama Madueke atai add the finishing aspect,
Hii ni the final form.
like I'm not sure hiyo ni kitu itafanyika.
Yeah.
But also like if I could get an improvement on Madueke, of which I'm sure we can, kwa hii nini, kwa hii window, like yeah, I'd go out and get it.
You'll take it.
I'll take it. But again, with Arteta, system yetu ni more defensive focused. Like attackers wetu, ukiangalia the attackers wenye tuko nao saizi na the attackers wenye wali compete for the league the first time around, a lot of those attackers bado wako kwa hii team. Like Saka was there, Martinelli was there, Odegaard was there, na pia Jesus, na all those four walifunga more than, walifika double digit goals in the league. Na hiyo season we were actually bopping.
Yeah, sure.
That season we were actually bopping.
Yeah, Arteta kwanza na defensive style.
Hakuanza defensive. So it's not that haezi coach an attacking style, it's more of like saizi kenye imemlead to winning ni more of a defensive style. Na across the league too, like the league, see, of course, because sino tumeshinda, sino tutakuwa pointed out as boring and stuff like that, but like the league in general, like nimewatch a bunch of Man City games this season, as mobs kwangi impressed, like isipokuwa mse kaa Cherki na Bernardo when he's on it, but for the most part unaonanga tu like the game inaingianga tu stink fest. How many games are league?
Doku wakufanyangi.
Mi si rate Doku like that.
Nah.
Like I don't rate him like that.
I hear it, I hear it.
Unajua?
Kuna jina fulani unamwitanga hata.
Elephant man.
Elephant man, manze.
Nah, simrate hivyo.
Anyway, but I saw hujakuwa impressed na City hivyo pia.
Simrate hivyo. So sikuwa impressed na City hivyo. Like in general, I think the league ni a stinker.
The league, eh?
I think the league is a stinker. To put it in a few words, na sahii tunahitaji haram ball.
Ni stink fest. Stink fest.
Like nani anaweza maximize haram ball to the fullest? Na Arteta amemanage kumaximize. Arteta.
Don't worry, that's why Carrick is.
It's okay. Unajua?
That's why Carrick is.
You know, hiyo ndo utamu ya ball. Like if you guys show us a different way na mshinde, the league itafollow. Na if anything, as a me, first of all, me, I want us to win. I'd prefer if we won like playing like PSG as opposed to vile tumecheza, but
For sure.
tumeshinda. So I can't hate on Arteta. Unajua, like before nimekuwa Arteta out, but saizi nah, amedeliver the Premier League. So
Yeah, you're forgiven him for everything.
si hata maneno ya kumsamehea or anything. Like inabidi tu nyamaze.
Yeah, you waited for too long. You waited for too long. You.
Unajua juu. Yeah, I waited for too long, but sikuwa nimemback.
Yeah.
Like the last time nilikuwa hapa nilisema I don't think Arteta can see it through the line. But he has. So
Ulisema actually, ulisema amewafikisha ile mahali.
I feel like anaweza tufikisha. I don't think anaweza tupitisha.
Ye of little faith. Ye of little faith.
Ilikuwa sisi non-believers.
Yes, ndio. Yeah. Bana, but anyway.
Non-believers. So him winning the Premier League this season, say, like, it's amazing. The scenes, mse. The scenes, mse.
Sawa, sawa.
The scenes. Oh my days. Hata yeye najua hii, of course inakuwasha juu. You know how it feels.
Ulicelebrate aje?
Ani mimi kwanza hata nilikuwa holiday. Kwa nimeenda trip.
Oh, yeah, nakumbuka
Good times.
yeah, good times.
Good times. It was amazing.
Lina? Yeah, nice.
So, but what do you think about nini squad yetu? Who do you think is the player of the season?
Yeah, Saliba.
Oh, ungeput Saliba first, huh?
Yeah, Saliba, yeah. Saliba, nimerate Saliba for long. I think unaona kama umesema your team is best off like defensively.
Yeah, player of the season yetu lazima ikuwe defensive player.
So yeah, lazima ikuwa yes, hata midfielder yezi.
Haiwezi kuwa anataka. I don't think inaweza kuwa anataka. I don't think inaweza kuwa midfielder Rice.
I can hear it on Rice. But yeah, like attack yetu I can't hear it. But again, it's based off venye tunacheza ball. Like that's just how we are set up. Usi expect, like I expect to see Saka tracking back, doubling up on the winger. That's what I expect to see from Saka. So that's what I expect to see from Arteta's team. So hata akileta winger mwingine, like unless ata
Barcola.
I hope not.
I hope yes.
Kwanza, I hope not. But whoever ata bring, hiyo ndo system yenye anacheza saizi. And I don't see him changing it next season. I think atai run again next season, and I want to see akirun it back what would happen. Like I want to see Manu playing nyi bopini, tuone venye kutakuwa na sina harambole to see what will happen. At the end of the day, nyi mkishinda, chances are Arteta ata evolve, kwa sababu Arteta jani or mki ama tukiona like tukianza and we are not performing that well, I hope Arteta atakuwa like wise enough to evolve, kwa sababu literally amecheza attacking football na hii team. So I don't put it past him kukuwa an attacking manager. So yeah. But me kwangu player of the season, I mean, I hear it on Saliba. I think Saliba na Gabriel wamekuwa immense this season. I just think Gabriel amekuwa na more moments than Saliba.
Gabriel. Gabriel. More thuggery.
I think amekuwa na more moments than Saliba.
More thuggery moments sama.
But Gabriel ni general msee wa haramball. Unajua, like draw that foul out.
Haram, haram, eh.
Draw it out.
Hata hizo set piece, si yeye kichwa yake inaangukianga hapo.
Huh? Aye. Aye, missile. So more moments, even though I'm actually amefunga only 3 goals in the Prem.
Walai.
Yeah. Si mob hivyo unafikiri. Kuna defenders wamefunga more than him.
Kina Saliba,
Saliba I don't think Saliba amefunga more than him. Ni other teams nimesahau.
Timber, I mean, najua amefunga a few.
Timber hajafunga mob hivyo.
Kuna time amefunga lakini pia.
No, defenders wote hajafunga mob hivyo.
So ni nani amekuwa akifunga hizo corners?
Set pieces imekuwa distributed.
Merino.
Merino aliumia early on.
Yeah.
Aliumia early on. Like kuna few za Merino, kuna Timber amefunga a few. I think Trossard this season, kama si season last season amefunga one or two. Like Calafiori amefunga. Imekuwa very spread out. Like hawezi ona player wa Arsenal, hatuna players wako double digits in terms of goals.
Yeah.
Goals zetu ziko spread across the entire team. But yeah, me player of the season, I hear it on Saliba, I hear it on Rice. Ni hard, but I'd give it to Raya.
Raya.
I think Raya amekuwa na, in terms of consistency, Raya amekuwa hivyo the whole season.
Keep the keep.
Na kila player wetu amekuwa na points zenye form yao imedip. Rice kuna point form ilidip. Wasa na sawingi, but Zubimendi alianza season vipoa. And then until winter break, and then yeah, but then after game ya United kulikuwa na, but then I'd give it to Raya.
Until United happened.
Juu Raya, even though kuna time yenye alikuwa anafanya some crazy things, like especially towards the end of the season, because again football pia ni moments, unajua, na amekuwa na moments mob za kutu like, oh my days, unaangalianga tuko like, guy, thank God for Raya mse.
Yeah. Yeah. Moments. Yeah.
Like, so I'd give it to Raya. Kwangu player of the season wangu, I'd give it to Raya.
That I think ni the reason why pia mlitoka from the Carabao na zenye Kepa alistart.
Venye Kepa alistart, yeah.
Yeah.
But regardless, I don't think, I think to even with Kepa starting, you'd want to pass through.
Unajua ni quite shaming. Unapata sasa hata Kepa ni ya Premier League champion.
Kepa mazesi akushinda champion na Chelsea.
Alishinda, but now for Arsenal sasa. Something which will I think it was a very good move for him.
Like it's something already, it's something.
It was a very good move for him.
It was an amazing move. Hata Madueke, it's a good move.
Kwake hata Madueke, Yes, Madueke anatuambia just shut up, just shut up, just shut up.
Agents wao wame like, unajua, wame earn.
Wanatutapikia sasa.
Lazima. Si nyinyi mmekuwa mkitutapikia all these years.
But mbona tunatapikianga lakini?
Nani?
Why? Have you ushaijiuliza mbona kuna hii hate yote around Arsenal?
Fans Arsenal? Yeah, Arsenal. Si ni self-feeding kwa sababu fans wa Arsenal ni loud. So juu fans wa Arsenal ni loud, opponents wanakuwa loud, and then inakuwa tu this self-feeding monster.
Haikwangi loud. Me, trust me, haikwangi loud.
Inakuangi loud.
Yo, like the pali hii hate ya Arsenal inakwanga
No, hate ya Arsenal inakuanga loud. Wewe mwenyewe umesema the whole, wewe mwenyewe umesema the whole world ili come out, si ndio?
kwa loud. Kwa loud ni every fan base.
Yes.
Hiyo kwa loud ni relative to every fan base. Like me, I'm saying the reason why watu hate on Arsenal sana.
So nasema like it's a self-feeding thing kwa sababu fans wa Arsenal ni loud, ndio? Fans wa team ingine wanasemanga nah, hatutawasikia. So banter ina run. Hiyo banter ikirun, mimi as an Arsenal fan nikipata chance ya kuthrow banter back na ithrow even louder. Unajua? Like Nilikuwa nakushow all these years, si ndio? Tumekuwa tukicheza amazing football, sensational football na Wenger, si ndio?
Yep.
Hatukuwa tunashinda anything. And any conversation you'd have with any other fan, argument ilikuwa inaisha wapi?
Hamshindi kitu.
Hamshindi kitu. So saizi any argument I have with you, msee, ukinisumbua kidogo, nakwambia
Premier League.
Premier League. Ndio.
UCL.
Haiko.
But anyway, mi niko na different perspective why the hate, pali hate ilitoka.
Wewe unaona wapi hate ilitoka wapi?
Naweza sema the last kwanza 4 years zenye mmekuwa almost there winning, si ndio?
Almost there.
Ni 4 years.
Yeah, ni 4 years. You know the fourth saa tumeshinda, imekuwa four seasons top two.
Yeah. So hii ni the four, top 2 years.
Yeah, so you know the first one tumeshinda.
So the 3 years, tuseme the 3 years, the same pattern which normally happens, which is during the season, kifika hapo hivyo January, Arsenal inakwanga top always.
Which is? Oh, fans wanaanza kupiga kelele.
Kelele inakwanga mingi ama ndovu iko juu nini nini ama.
Ndovu imepanda juu ya meza.
That's, I'm telling you, that's where the hate inatoka.
Ndovu ni kuu.
Like through the whole season.
But nakwambia the reasons mbona Arsenal fans wanakuanga loud at that point ni kwa sababu one, hope. Unajua, like it's their hope.
It's the hope that kills.
And then two, tumekuwa tukiget banter hii time yote. So ndo nakushow the first chance at the first time.
Nyi banter yenu inakujanga end of season. Haikwangi huku hivi during the season.
Z. Sasa tunakwanga like easy. Unajua unaangalia just this past 3 seasons. Mse.
Ama kutoka Feb.
Hawaangalii hizo seasons back, si ndio?
3 years.
Hawaangalii hizo seasons before.
Zenye hamkushinda.
Achana hii yenye tumekuwa top 2. Uchungu haijaanzia hapo mse. Hatujashinda tangu 2004. Every season tunakwanga banter club.
Hiyo ni league. Mi nasema tu tangu Arteta akam. Najua Arteta ndo amegalvanize.
But hata Arteta amemaliza 8th twice. Na kila mtu ametubanta about it. Like when it was happening, waswali to banter about it. Kitu hata before hata Arteta, Emery. Sahi all our rival fans wana like anytime Emery anashinda wanatumianga ku throw it at our face. But nakumbuka Emery akiwa Arsenal, all rival fans walikuwa Emery in. All the rival fans walikuwa na tubanta juu ya Emery. Kila mtu. Like banter ya Arsenal haijaanza venye Arteta amekuja.
But ni different, ni different, ni different.
Banter ya sa kwako ni different kwa sababu sio wewe ulikuwa on the receiving side of the banter. But sisi wenye tulikuwa on the receiving side of the banter, banter imekuwa eternal, like consistent my whole life. Hata say wasa wana rate FA Cup. Kuna times kwa tunashinda FA Cup bado tunaambiwa hujashinda league. So saizi imefika 2 point yenye Man City wamedominate so much that ukishinda FA Cup msee, mi niko better than ule msee hajashinda shit.
But mi za kushow
But before that haikuwa hivyo. So banter ya Arsenal, like I'm not saying that tuko justified kukuwa loud. So it's at the end of the day ni banter. Like at the end of the day ni banter.
Yeah, ni sawa, ni banter, ni banter, but mi nilikuwa nakushow.
But hawezi sema ati iko unfounded from Arsenal fans.
Si unfounded, nakwambia tu like where it started.
Z.
Nilikuwa nakupatia tu a map of where it started.
Ni sawa. Anyway, you know it
Because the whole season mkiwa top, tukumbuka tukisema ati wao wanakwanga ndovu inakwanga hapo juu.
asema the train always arrives
So your time, yeah, the train, ati why argue with an Arsenal fan when you can just wait?
when you can just wait. Train imekuwa derailed, bro.
So naona hiyo time ya kuwait sasa mnakwanga shameless na with it. So at the end of the season kama mjashinda, tuna give it back.
For sure kama tujashinda itarushwa back.
Tutakuwa si ndio hiyo basi.
I hear it. I hear it. I hear it.
Yeah.
But even in between the seasons ndio tunashindanga, like tunaweza kuwa tumeenda on a winning streak ama on a streak yenye hatuja lose, and then the first game tuta draw ama the first game tuta lose, kelele wasa wanatokea out of nowhere mse. All of a sudden everywhere mse, mlifanya nini over the weekend? Oh, so ati, oh, Aston Villa. Unaona hata unakumbuka teams walinipiga, oh, Aston Villa, oh, Bournemouth, oh.
Ndio, nazikumbuka zote. I'm a dedicated hate watcher.
Exactly. No, nasema.
Yeah.
So at the end of the day you get banter, you live by the sword, you die by the sword.
Vile inakam. Ndio hiyo sasa.
Mse, kama wewe ni mse wa banter, ina run both ways, unajua. Na kama saizi mko na like kama tungeshinda Champions League hii season ungekuwa na any banter to run. Ungekuwa tu umebaki, ungekuwa powerless, ungebaki tu ukisema oh ni ya kwanza.
Hey, ningekuwa powerless. Thank God for PSG. Thank God.
Ungekuwa na kitu ya kusema.
Ningesema tu hapo unataka niruke juu.
Oh my gosh.
How high? How high should I jump? Ningekuwa tu humble.
Stay humble, eh?
Stay humble.
But soon come.
Soon come.
Soon come.
Ni sawa.
Soon come. Mi naangalia hii team for the next five years, kila season. Kenya atakuwa na from Arteta next season hata ni get it through on nini, get it over the line in a cup.
Which position will you improve Arsenal next season? Going to Ama change, ama some.
Which position would I improve? So left back, Kwa sababu Calafiori ako too injury prone. But I like Hincapie. So left back for sure. Midfield for sure. I'd do left wing na striker.
Right wing iko sawa. Madueke, Saka, Chuck.
No, kama to be honest, I'd switch it up on the right wing as well, but I don't see that investment happening on the right wing kwa sababu Saka, I don't think Saka atauzwa.
Yeah.
Like nilicheki umso wa Real Madrid akisema anataka kuspend 150 M, Perez 150 M, nikasema tu please just come and drop it on Saka.
Perez. Wala ungedai Saka atoke Arsenal.
150 M's, that's a good amount of money, I'll be honest. I'd take it.
Umrate hivyo sana.
The past two seasons hajakuwa on it. Na I'm not trying to hate or anything kwa sababu at the end of the day Saka ni, even at the beginning of the season akicheza vibaya nilikuwa nakushow you keep Saka in kwa sababu amekuwa na moments for the team. Like
A moments player.
unajua, like stats zake zinakuanga high na stats zake saizi zime dry up, but also ability yake pia iko off na the injuries for the past couple of seasons I think zimeanza kucatch up, so na hatapata rest this summer kwa sababu ya World Cup.
Kwa World Cup. Ana start World Cup.
I think ata start kwa sababu anakwanga one of the better players for England, so ata start.
Who else can play there?
Cole Palmer amekuwa home.
Bowen ako home.
Bowen ako home. Who else?
Rogers.
Maybe anzishe Rogers, but hata unajua Saka ataanza.
Yes, ndo ni sawa, yeah, anze ndo England
Saka will start. So not to hate, like I'd sell Saka for like a 150 M, but
But alisema si Perez alisema is not from the Premier League.
okay.
There's no world anybody is coming to Arsenal with 150M to get Saka.
He's a baller. He's a baller. Ni venye saizi tu ability yake, I think ni kwa sababu ya the injuries. I don't know Kenya atafanya next season ndo a comeback, but Saka is a player I trust.
Mi najua
That's the other thing pia.
venye mi najua Saka.
That's a player I trust, especially in big games.
Venye mi,
Like nimemwona akiturn up in big games.
yeah.
Nimemwona in big games pia asipo turn up, but nimemwona in a lot of big games akiturn up for Arsenal. So I have to give him that. Even though the overall game yake haijakuwa fiti, I have to give him that kwa sababu amekuwa akiturn up.
Yeah.
Again, football pia ni moments. Unaona, like ona Havertz on the final. Unajua?
Mi ni venye najua Saka, mi venye najua Saka ni ye ni left back.
Oh, mrate.
Ye ni left.
Oh, mrate.
Sasa hapo ndo alianza hata.
Ah, alikuanga nini?
That's the left back you have been missing.
Alikuanga left mid ama left wing academy. Alianza tu left back kwa sababu a lot of times tunachezeshanga players full back.
Ali break in na hiyo position ya left back.
Si ni kama Skelly alibreak in na left back, but Skelly si left back.
Yeah. So yako midfield. Okay.
But hata akicheza hapo alikuwa na pia Saka akicheza left back ilikuwa mostly ilikuwa left wing back, alikuwa na attack.
Okay.
Okay.
Sawa. You'll sell for 150 M's. But sawa. Anyway, so umesema to improve left.
I'd take 150 M. 150 M ni a good amount of money.
Yeah, hiyo ni kama utakuwa mna rip off Madrid 150M. Anybody will take it.
Ah, si rip off mse.
Rip off 150M for Saka.
Saka mse.
Sasa uende hiyo 150 bado ni Olise ama
Immediately. And I drop immediately on Olise.
yeah, Olise.
Immediately.
Yeah.
Ame check.
Yeah. Let
Let it all work out. Kama ujembisha yake.
ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Eh.
So tutaona next, but I expect for the next couple of seasons, like maliza tu na trophy.
Trophy.
Yeah, get a trophy, an FA Cup, a Carabao. Juka Pep hajashinda Premier League in the past two seasons. Like hii season ametoka na two trophies.
Two trophies. Hata last season alitoka na yote.
Alitoka na gani last season? FA Cup hakutoka nayo.
I think ni FA Cup.
Ni Crystal Palace walishinda FA Cup.
Au kutoka na yote.
Hakutoka Carabao ilishindwa na Newcastle.
Carling. Newcastle.
Alitoka ndethe.
Alitoka ndethe.
Lakini akona bank, akona you'll allow it.
Akona yeah, it's allowed saa zingine.
So for the next season nataka tu kuona like consistency too in winning trophies, consistency in winning cups.
Yeah.
Get over the line kwa Carabao, get over the line kwa FA Cup. Ka tunaweza shinda Premier League, win it. But as long as kuna hiyo level of consistency with winning, the opportunity ya kushinda Premier League itajipresent.
Okay.
A lot of people wana expect Arsenal itaingia period ya kudominate, but I'm actually thinking itaingia period yenye Premier League itakuwa ina rotate. I don't think Premier League itakuwa ina holdiwa na one team for 3-4 years.
Yeah. Because hata in the past Arsenal haijai defend a title in the past.
Kudefend ni ngumu. Defending a title, first of all, ni very hard. See, most teams hazijafanya.
Kuna wenye wameido, kuna wenye wameido. Kuna wenye wameido.
But ndo nasema hata kwa wale wenye wamedo, like it's a big feat kwa sababu si rahisi.
Yeah, it's a big feat. Yeah.
It's not easy.
Ngoja tuone kama Arteta.
Ah, mimi na ki defense unajua we'll be here.
Yeah, we'll be there.
We'll be here.
We'll be there.
Unajua kiburi tu inaenda ikiongezeka tu. Pole pole.
Ni sawa. Sasa sisi tuko sahi conversation. Sahi Man U iko poa.
Ah, tunangoja transfer window.
So chest yangu iko out.
Tunangoja transfer window mse.
Pia chest yangu iko out pia.
Kwa nini?
Michael Carrick, you changed my life.
Mmeshinda nini?
Si ndo sahi soon come.
Soon come.
Soon come. So most points than any other manager since he stepped in.
Lakini season imepita. Oh, what a trophy.
What a trophy.
What a trophy.
But Michael Carrick si ameshinda Champions League hata.
As a player.
Na 4 Premier League titles.
As a player.
Yes, ndio. So we'll take that.
Hii ni manager things tunaongea.
We'll take that. Tuta take that.
It's manager things we're talking about.
Si ndio hii sahii ndio yuko. Ama alipata a sinking ship, kwanza ameirudisha floating kiasi.
Ni sawa. Nyi mmeanza process yenyu mazi.
Ndio. Na haita take time ka yenu.
We will be here.
Haita take time ka yenu.
Hii ndio kitu tunapendanga na Man U fans.
Yeah, haita take.
Anytime mnapatanga new manager chest out.
Hii kitu haifai kuwa ina ati ina take time hivyo sana. Yeah.
Bang. Anytime you get a new manager, we'll be calm down. Stay humble, eh?
Huwa tuna support until like awaonyeshi like the standards of the football club.
Stay humble, eh? So unaona venye uko so overly confident, but Arsenal fans waki overly confident hivyo.
Yeah, after what I've seen this season,
Yeah, but pia si tuki top the league.
tumekuwa tukicollect kila mtu.
But Arsenal waki top the league half this nini, like after January waki get their chest out, una hit. But the same thing.
Si hivyo.
We're all fans.
Managers ni different.
Stay humble, eh?
Managers ni different.
For sure managers ni different.
Yeah, people ni different to their own different.
For sure managers ni different.
Hawezi sema like kama huyu.
Msee, Arteta ameshinda Premier League, Carrick.
Yeah. Yeah. But amekaa, hii ni first year Carrick, hata not even more than a year.
Oh. Ni sawa.
Ni sasa tutaona kata take hiyo years zote na 1 billion spent.
Uzuri ni will be there.
Tutaona. We'll be there.
Hiyo ndio uzuri.
Sawa.
But while we wait, ujue Champions of England.
Yeah. Oh, no, ujue. European virgin. I'm living with something.
Soon come. Soon come.
Yeah, tarudi tu hapo, soon come. Ni sawa.
Sawa.
Anyway, World Cup is coming. Unachekiaje World Cup? Kwanza una support team gani kwa World Cup yenye inakam?
Sijapick team bado.
12th June, inaanza 12th June.
Sijapick team bado. Mu rotate.
Oh, rotate.
Sinanga team fix.
Wakwangi na team ile ati fixed.
Nilikuwa na support Germany like before washinde ile World Cup, nilikuwa msa wa Germany viziju, nilikuwa fan wa Reus. Even though hakucheza.
Marco Reus.
Even though hakucheza alikuwa baller. Sijapick team for hii season, to be honest.
But utaiwatch.
Sure.
Yeah.
For sure, lazima tutawatch. I don't know. Sijui nitapick team gani. But I feel kama niko interested kuona venye Argentina watacheza tena.
Argentina.
I'm interested to see venye watacheza. I mean, inaweza kuwa scenes, mse, absolute scenes.
The GOAT doing it again.
Back to back, absolute scenes.
Back to back.
I'd say, yeah, actually, if there's one person ningebambika akishinda ni Messi tena.
Messi tena. Hata mimi hiyo hapa tuko pamoja. Unaona tunaweza agree on something.
We can agree.
Ama
Hiyo tu. Anything else?
na Portugal Ronaldo pia dunde vizi.
Homeland.
Homelander.
Portugal wako na banging team, but sijui.
Yeah. But hata mi najua haitaweza. Because kwanza uko na bado ule Roberto Martinez.
Kama manager bado.
Yeah. It was quite weird because Roberto Martinez alikuwa entrusted with the golden team ile ya Belgium.
Na England ya Belgium na haku deliver.
Hakudeliver.
So mbona alipata job ingine?
Nilikuwa surprised alipata hiyo na pia hii ni the golden team sahi.
Hiyo job ya Portugal, hata mimi I hear it. Pia Portugal by the way, wako on top, man.
Yeah.
Hiyo squad yao ni kali hiyo midfield msee, Vitinha.
Yeah, midfield. Iko na rat.
Sawa, but Vitinha na Neves.
Vitinha na Neves. Hiyo ni dunk. Hiyo ni dunk.
Hiyo hapo hiyo ni best midfield kwa combination kwa sina Bruno, but hawa wawili.
Vizi, yeah, na Bruno. Hiyo mbili, hiyo holding tu hapo.
Hiyo ni kwa all the teams.
Ya nini ya Argentina ni Mac Allister na Enzo Fernandez. Bop, hapo kuna bopping pia.
The downside ni, but you know the thing about World Cup pia, like how much of the league form translates into, kwa sababu Mac Allister amekuwa out hii season.
Ama Netherlands. Yeah, but for Argentina, for Argentina, for Messi, for Messi.
But for Argentina, for Messi. One more time for Messi.
Ukienda pia Netherlands kuna Gravenberch na De Jong.
Kuna De Jong.
Ukienda Spain kuna Rodri na Pedri.
Hiyo midfield ni kali. Na Pedri.
So inaweza enda Joao Neves na Vitinha na respect ni sawa.
Actually, yeah, kuna, but kuna I hate.
But wacha tuone, acha tuone, acha tuone.
Acha tuone, I hate. I mean Spain wako up there.
Spain.
If I'd have to pick like team yenye ingekuwa the strongest, Spain.
Yeah, mi na support Spain actually. Hata mi na support Spain actually.
I'd say Spain. Spain probably, yeah. Merino.
Merino bench. Fabian Ruiz, Champions League winner.
You take it. Cheki, bora tu akuja na
Merino anaingia, Merino Spain anacheza ka striker hata.
si ndio ingia 85th minute huko ni sawa.
Anaingia huko baadaye. Na si lazima juu pia Oyarzabal na Ferran Torres wanangoja.
Wako around.
Wako hapo na Olmo pia wanangoja. But hizo ndo timu zangu mbili.
I mean, to be honest, pia ningedai on just a shameless thing maze, ningedai England washinde tu ndio Rice na Saka mse.
Na Madueke.
Na Madueke.
Madueke aliitwa.
Yeah, Madueke. On just a shameless thing. But hiyo inaweza kuwa tunajua tu pia Tuchel ile game anaenda kucheza maze ni in line na Arteta mse.
Tuchel. Tucheli ban.
Yeye na Arteta na Tuchel ban.
Tucheli ban. Tetenya.
Ziko
But nili nice akuita Maguire na Luke Shaw.
yeah, hapo ali nini?
Na though ile na pia Trent pia.
They had to be dropped. Ali drop Trent pia. I mean, wasi bedha wali hate on your selection. Wasemabu walikuwa distraught on your selection, but at the end of the day
Okay, sa unaona team gani ita start for England? Tufanye like combine nini first 11 ya England at the World Cup based on Picky Lad.
Picky lad, Pickford, si ndio?
Yeah, that's where they'll also fail.
Tino Livramento.
Tino ahead of Reece.
Reece by the sawa, Reece James.
Reece James,
Alafu katikati
Center backs, two center backs.
nani ameitwa? Guehi lazima ataanza na Konsa.
Guehi lazima start. Na Konsa, yeah.
Alafu left back wagani wameitwa? Wameita Skelly.
Young player of the season. Yeah, Nico O'Reilly.
Nimekuwa Nico O'Reilly, hiyo ina make sense. So hiyo backline isipokuwa Pickford, hiyo backline actually iko.
Yeah, isipokuwa Pickford hapo.
But pia Pickford ndio number one for England. I don't think wako na better.
Yeah, but it's a Dean Henderson, Nick Pope hata kuitwa. Waliita mse mwingine. Oh, James Trafford for Man City.
James Trafford.
Actually, I'll actually pick him ahead.
Hata mi ningeweka James Trafford.
Yeah, James Trafford.
If I'm being honest, ningeweka James Trafford.
Yeah, James Trafford, yeah.
And then midfield itakuwa Rice na inakwanga Wharton.
Midfield. Rice.
Anaanzanga Rice na Wharton.
Watu wanakuitwa.
Hakuitwa. Aliitwa nani mid?
Aliita Anderson.
Itakuwa Rice, Anderson,
Rice, Anderson, Bellingham.
Bellingham,
Rogers pia aliitwa.
Rogers, Eze.
Eze aliitwa pia. Na the crazy one, manze.
Henderson.
Jordan Henderson, manze.
Henderson. Hiyo ni for vibes.
Hiyo ni for experience ile.
Yeah, hiyo ni lazima uite msetu hata kama.
Yeah.
So hapo I guess ni Rice na
So hapo ni Bellingham.
probably itakuwa Rice na Bellingham, but mi ningeanzisha Rice na umsaitwaje?
Anderson. Anderson. Mi ningeanzisha, oh, tumesahau pia starboy wangu yuko. What you mean?
Nani?
Kobbie.
Aye.
Kobbie Mainoo pia yuko.
Actually, to be fair, Rice, Kobbie.
Ni Rice na Kobbie, yeah.
Rice, Kobbie, and then Eze.
Eze mbele. I think ataanzisha Rogers ama Anderson.
Eze, yeah. Eze ama Rogers. But yeah, Rice, Kobbie, hiyo midfield. Yeah, hiyo midfield inanibamba.
Mi siko sold on Rice, but mi ni my boy Kobbie. I hear it ni Rice, but I'm not sold on it.
So utaona tu. Utaona tu.
Venye tulikuwa tunasema hapo hivyo nyuma ni Piki, hapo midfield mi nasema ni Declan Rice.
Kwa sababu ya Rice.
Yeah.
No, Rice ako na unique qualities.
Ah, ni kuzunguka tu round.
Rice ako na qualities.
Yeah.
Na Rice ako na proper qualities. I think too ni venye si platform in Arsenal, like expectations are Rice in Arsenal ni kucreate, and even though anakuanga na moments, hiyo si strong suit ya game yake.
Okay.
But venye si ucheza, especially vile tunachezanga on the front foot, tunajaribu kusuffocate teams. Rice ni very instrumental in that, kwa sababu tuki lose ball, nimeona Rice so many times tuna lose ball anairecover.
Akitrack back anairecover.
Alafu kwa sababu that's why game zetu zinakuanga boring.
But now mi hata shida yangu na Rice inakwanga on the ball.
See, he's not the silkiest player on the ball, but again, hiyo si strong suit yake, but akona a lot of strength. So how well will Tuchel platform? The question of a manager ni how well will you platform your player ndio acheze on his strengths na not so much on their weaknesses.
Okay.
But yeah, Rice, Kobbie na Eze, but unajua tu Bellingham ataanza.
Bellingham, yeah.
And then on the up front ni Kane,
Kane,
right wing Saka, left wing wamechukua left wingers wa gani?
New Barcelona player.
Ah, yeah, Gordon.
Gordons. Ni hivyo. Na pia Rashford yuko.
I mean, Rashford amekuwa na good moments for England, but ataanzisha Rashford.
Actually najua ataanzisha Rashford. Hiyo najua. Najua ataanzisha Rashford.
But I hope Gordon atakuwa na good World Cup, by the way.
Yeah.
Like kuannounce tu hiyo nini yake into Barca. That's big. Na rate Gordon. Nilikuwa namdai hata.
Yeah, hata mimi ningedai Gordon.
But niliona hiyo signing ya Barca nilikuwa tu like fairs. Like hapo
Mbona wakuchagua kuchukua nani Rashford? Mbona why? They also saw something. Gordon's ni much better.
well, we hope atafanya poa mazi.
Anyway,
But yeah, if I had to pick a winner, Spain, I think Spain will take Yamal.
Spain. Hope is square Spain without the S.
Spain.
Inaweza kuwa pain pia. Lamine Yamal. Another time.
Predictions the next season sasa after transfer window.
Predictions za? Nilikwambia next season predictions you can't do them kama ujaona mpaka transfer window ifungwe.
Before mpaka transfer window ifungwe.
Man United winning the league.
Before. Umecall it before.
Tuko na Ederson sahi.
So, I mean, I think si ni strong favorites.
But sipendangi hii kupredict before transfer window ikiisha, ndo ina making more sense ukipredict like for next season.
Ni mapema sana. Then unaweza. I think so.
Unaweza kuwa na a picture of every team the way they have strengthened their team.
Na pia kuna ka Liverpool maze. Like walikuwa strong favorites and then
Yeah. After like hiyo window, transfer window alikuwa na yeah.
juu hiyo window ilikuwa hiyo window ilikuwa dangerous. Hiyo ilikuwa bad boy window mse.
Sasa wako na new manager Andoni Iraola.
Lakini sai I rate it.
Eh? Unamrate?
I like Iraola.
Yeah, alifanya Bournemouth bop.
I like Iraola mse.
Still, Bournemouth iliwasaidia pia.
Walitupiga na wakapiga City.
Yeah, akasema don't worry. Don't worry.
Tutawarudishia
Tuwarudishia, msijali, msijali.
the equalizer.
I'm looking forward to see kwanza wata sign which players.
Hey, but either way, on paper say next season iko like inakaa kuwa a blockbuster kwa sababu even though sisi tumetoka kushinda tu saizi, I think si ndo the favorites juu we've just won, lakini venye the transfer window ita shape up mazee, ita inform na venye season itaanza, like kuna a lot of kwa sababu points si mob, hakuna point hata hii season hakuwa na points mob on the board.
Yeah. Itatuguide better. Yeah. Yeah, sure.
So next season at the worst ever what?
The worst ever league. League.
I don't think so.
Like last season ilikuwa dead manze, ilikuwa dead, ilikuwa dead manze.
Kumekuwa na champions. Kumekuwa na champions with less points. Kumekuwa na champions with less points.
Kumekuwa nao lakini hii imekuwa dead.
Unajua, of course imekuwa dead kwako juu Arsenal wameshinda.
Si ndio? Of course.
Ingekuwa the other way around.
Na hiyo style, na style ya kushinda pia.
No, but Arsenal tumekuwa na a very varied way of playing. Unajua, like tumekuwa na stinkers. But for the most part, when you actually look at teams playing against Arsenal, teams sit back a lot against Arsenal. Like sisi scoring set piece goals a lot ni kwa sababu it's a very, now hapa I applaud the team.
Na decisions.
We pin teams back a lot. Teams hawataki ku open up. Wana cover the center. So actually us scoring set piece goals, especially at the beginning of the season, ilikuwa a very good tactic kufungua game.
Yep.
Tukapata tukishafunga set piece ya kwanza, tunaweza funga ya pili ama tunaweza funga second goal, game ishe 3-0.
Okay.
I mean, hii season haijakuwa high scoring, but Arsenal actually imekuwa na some of the highest scoring fixture. Like tumekuwa na the highest scoring fixture versus Leeds.
Yeah.
So at the end of the day tumeonyesha a very good mix of gameplay. Kitu yenye naweza sema tuko missing ni like counter zetu si as swift, and I think ni venye Arteta ame set up team. We're just not set up to be in an attacking sense. But I don't hear your stuff here like, oh, Arsenal, like nyinyi just like tumekuwa na games zenye tume blow people out of the park. Na mmeona hata Inter Milan ulikuwa umewabank on them.
Na calls, na better calls by the officials.
Better calls in terms of what? PGMOL.
PGMO, PGMO imesaidia.
Yeah, imetusaidia.
There's no other team imeenda like zero red cards, zero penalties. That is crazy.
Yeah, but PGMOL imesaidia teams in the past. Like hakuna season yenye imepita yenye msee ajaangalia ako like that's crazy.
Hakuna timu yote ishai those, kuna levels ya kusaidiwa.
Levels gani?
Kuna levels ya kusaidiwa, like hakuna timu ingine yote ishaishinda.
No, but pia tuko disciplined msee.
Na wako ai.
Unajua say it's funny looking back in hindsight kusema like red cards nini, but
Yeah, penalty. Imagine a whole 38 game season.
si ni sawa, but how many times have I watched a game na niko like yo Man City, no, sikiza.
Your team hasn't conceded a penalty. Yeah, ziko hata kuna zenye hata PGMO imetokea na hata ikasema ile like
Si ndio, lakini saizi naweza kushow compilation ya games za City. Kwanza hata nakumbuka 2 seasons back, Kovacic versus us alikuwa anafaa kuwa sent off. Studs showing, 2 tackles, studs showing.
Nani?
Alikula yellow.
Cover, yeah, nakumbuka.
Kovacic yellow tu moja. Like at the end of the day, the thing yenye nasema about PGMOL ni no one cares. I don't care.
But ni crazy.
And you don't care.
It's something which has never happened.
Like, here's the thing.
Zero red cards, zero red cards, zero penalties.
Here's the thing. The only reason why unajali, the only reason why you care ni kwa sababu ni Arsenal. Ingekuwa imeenda in the other way versus Man City and then Arsenal bottled the league to Man City, haungekuwa unaongea hivi.
Kitu haijai happen. Ingekaa bado haijai happen.
Haungekuwa unaongea hivi.
Tunajua aje na haijai happen?
No, si kwa sababu literally sahii nimekuambia one instance yenye Kovacic literally alisaidiwa na PGMOL.
Tunajua.
Hiyo same season tulifungwa an offside goal, VAR haikuchora line.
In that season,
Msee, umeisikia lini?
So nikuulize, in that season, in that
Msee, umeisikia lini VAR haijachora line? When?
check, nikuulize, in that same season.
Aya, we nikuulize, when have you seen a second yellow being given for kicking the ball away? Apart from hizo zilifanyika kwa Arsenal.
Ni sawa, ni sawa.
Apart from hizo mbili.
Sidhani bado una get, sidhani bado una get.
Aha.
Hiyo season ni sawa, in spite of all those. Hiyo season City walishinda. Walikuwa na zero red cards na zero penalties conceded.
Hawakuwa na zero red cards na zero penalties.
No, that's what I'm saying. That's just abnormally.
But kemi nasema ni, the thing I'm saying ni, si ati PGMOL wametusaidia more than wamesaidia other teams in the past.
Yeah.
Kitu nasema ni,
Wali go above and beyond hata this time.
stop it. Like hiyo ni narrative yenye saizi rival fans wana run kujaribu kudiminish win yetu ya Premier League. Stop it.
Zi. Ni facts, lakini it's something which has never happened.
Hamjai, skiza, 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 skiza. It's not facts. Hamjawahi jali juu ya PGMOL.
Haijai happen, haijai happen.
Hamjawahi jali juu ya PGMOL. The only reason mnajali sahii ni kwa sababu Arsenal imeshinda.
Haya ni mambo mapya.
So I don't care. Skiza, next season if Arsenal is robbed of a league kwa sababu ya PGMOL, hautaongea. You won't care. Kwa sababu tumekuwa robbed in the past na PGMOL.
Yeah.
Unajua tangu VAR itoke, niliona table, tangu VAR itoke, si ndio? Point swing nini, like in favor of teams. Man City wamekuwa na plus 12 points from VAR doing errors. Si tumekuwa na minus 4.
But unajua pia mbona nasema hivyo?
So whatever, ndo nasema haujali. Like saizi unaongea tu kwa sababu hii season Arsenal imeshinda.
Zi.
But when you look in the past, tukiangalia in the past 5 or 6 years, no.
Pia kuna another evidence. Kuna another evidence. Kuna evidence nyingine?
Sikiza point yangu.
Okay.
If I look in the past 5 or 6 years, VAR ime favor Man City plus 12 points. Sijaisikia ukiongea.
Zi, VR imekuwa
Imekuwa against Arsenal minus 4. Hiyo minus 4 ni including hizo vitu zote za unasema ya hii season. All those ukicombine at the past 6 years inakuja minus 4. Kumaanisha at the beginning of this season ilikuwa even worse. Sijai kusikia ukiongea. So why do you care now?
check. Sasa ina care because ni abnormally.
Because it's not an abnormally. Na kushow imekuwa ikifanyika season but una ride on hakuna.
Zero in a whole season. So, niambie any team, niambie tu any team which won the Premier League.
But here's the thing, eh?
Hakuna, unaona, yes, hakuna, hakuna.
Here's the thing, una ride on zero red card, zero penalties. Kwa like hii ni egregious.
Yeah, that's crazy.
But kitu nasema ni hii stuff imekuwa ikihappen hii time yote.
That's crazy.
Haujakuwa ukisema like inafanyika, but hakuna levels.
Kuna levels imekuwa ikihappen. Pia the only
The only level ni Arsenal, that's it. Hakuna level.
So but the only reason, check it, the only reason pia nasema the other thing najali pia the other reason why nasema hivyo pia, kuna huyu chief executive wa PGMO, uliona hiyo interview yake akiongea, alisema like after every 6 years we try like to sway they want a new winner in the league.
Hakuna level. Haujali juu ya PGMOL. Stop, acha kujifanya unajali. You don't care about PGMOL. Alright. Alisema nini? Ah, si ni sawa.
Yeah, even alisema, chief executive mwenyewe alisema after every like 6 years they try and sway it because it's more marketable for them and it's more money.
Kwa hivyo inamaanisha unafaa kungoja 6 years, msee. They try and sway. But sasa, but sikiza, unajua hii kitu venye ilitokea, si ndio? No one cared. Au kuzusha hiyo time, au kucomplain. Hakusema hiyo stuff hii season.
Alisema hiyo time, but ni evidence.
Alisema hiyo time, na venye alisema hiyo time, no, nasema venye alisema hiyo time, sijui kama una get point yangu.
Zero penalties, zero red cards. Yeah.
Hii conversation ingekuwa inakuwa hard if any other team had won the league. The only reason we're having this conversation saizi ni kwa sababu Arsenal imeshinda ligi. So if you want to have a conversation about PGMOL, sawa, we can have a conversation about PGMOL. But when you have a conversation about PGMOL na una introduce Arsenal winning the league to that conversation, I'm not hearing it. Kwa sababu, no, acha nikwambie mbona I'm not hearing it.
Iko yes.
Kwa sababu when other teams in the past have benefited, hauja complain. I mean, Man U, nyinyi, everyone usually complains about Man U in the past.
Yeah, na Ferguson, na Ferguson.
Kenye imefanya na referees. Not about una check. Exactly. So haujali.
Yeah, sijali.
The only reason why you care ni kwa sababu ya Arsenal.
Yes, ndio si
And so kwa sababu ya hiyo story, why siwezi kusikia.
lazima ni release bullets zangu zote.
Yeah, we maliza.
Hata nimalize zote.
Blank.
Lazima nitoe bullets zangu zote. But anyway,
At the end of the day, badge iko hapo.
Na UCL.
Hiyo soon come.
At the end of the day,
Soon come. Soon come.
champions of Europe, you'll never sing that.
Sawa, soon come.
Na tunaweza malizia hapo.
Sawa.
Hello.
Hello.
Wazi.